Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wanafunzi, tumetengeneza hii tutorial fupi hasa mahususi kwa wanafunzi wetu wapya wa International Open University ambao wanahitaji kutengeneza au kusubmit assignment zao. Kwa hiyo hii video fupi insha Allah tunatumai kwamba itakuwa ni mwongozo na guidance kwa wanafunzi wetu wa International Open University. Tuna hatua tatu ambazo tunatakiwa tufanye. Kitu cha kwanza tunataka tuoneshane format ya assignment inavyotakiwa iwe. Kama tunavyoiona, hii ni kazi ya mmoja wa wanafunzi wenzetu ambaye tayari alishafanya, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viwemo, lakini vingine sio lazima, lakini hata ukiweka sio mbaya. Kwa mfano, kuandika jina la chuo unatakiwa uandike na kuweka logo, yani ile nembo ya chuo la, lakini pia unakuja student name ambayo inatakiwa iwemo kwenye cover page, student ID, namba ya mwanafunzi iwemo, course name, jina la somo unalosoma na course code, jina la lile somo, lakini pia na swali ambalo ulichagua. Kwa hiyo katika uandishi wa assignment zetu hapa, vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye cover page ni hivyo. Sio lazima uweke logo, ila ukiweka sio mbaya. Kwa hiyo mwanafunzi tunawakumbusha ambao wana tabia ya kuongeza na vitu vingine, pengine jina la mwalimu, sijui tarehe ya kusubmit, vile vitu havina ulazima sana unless hiyo mwalimu ka insist. Kwa hiyo hii unapokuwa unafanya kazi zako, make sure kwamba lile swali unalipitia vizuri, mwalimu nini anataka, lakini by default hivi ndo vitu ambavyo vinatakiwa viwemo. Well, kwa hiyo kama tunavyoiona hii cover page, zile particular zote zipo tunaweka, ila pia hapo kwamba chuo ni International Open University, zamani ndio ilikuwa ikiitwa Islamic Online University. Kwa hiyo unaweza ukarekebisha hiyo, haina shida. Baada ya swali na kazi yetu inakuwa kama inavyoonekana, ikiwa kama ni swali ambalo liko katika muundo wa insha, kwa hiyo inakuja katika muonekano kama hivi, unaweka introduction, unakuja kwenye body, unaonesha ile kazi ilivyo kwa mujibu wa swali lako, alafu unakuja kwenye conclusion. Once ukishamaliza unakuja kwenye references. Unless mwalimu awe kasema kwamba anataka references aina gani, lakini by default mara nyingi tunatumia APA style ya kuandika reference kama tunavyoiona hivi, ambayo APA style inayotumika sasa hivi ni version 7, kama tunavyoweza kuiona hapo. Kwa hiyo once ukishakamilisha kazi yako, na hakikisha kwamba taarifa zote muhimu umezisoma kama mwalimu alivyotaka. Yani kwa mfano kwa degree maswali yasizidi, I mean, maneno yasizidi 1200 na asipungue 1000. Kwa hiyo hivyo vitu tunatakiwa tuvinoti. Once tukishakamilisha katika assignment yetu katika muonekano kama huo, na lazima iwe kwenye format ya Word. Kwa hiyo ikishakuwa kwenye format ya Word, kitu chengine cha kuhakikisha kwamba kazi yako unaisave kwa jina, yani mwanzo unaweka code name ya somo alafu unaandika na jina la mwanafunzi kama mwenzetu ambavyo alivyoifanya. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuja kwenye hatua ya pili. Ikiwa kwa mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi wetu mpya na ndo mara yake ya mwanzo ya kufanya assignment, kwanza kuna kitu ambacho kinakuwa kinajitokeza. Kwa hiyo ikiwa ni mara yako ya mwanzo ndo kwanza ni mwanafunzi mpya katika chuo, unatakiwa ukubali kanuni na masharti zinazotumika kwenye mfumo wa Turnitin. Turnitin ni software ambayo inatumika kwenye vyuo na taasisi na makampuni mbalimbali kuangalia plagiarism, kwamba mtu ile kazi ameikopi kwa kiasi gani. Kwa hiyo huu mfumo tayari umeshaingizwa, ushakuwa installed hii program katika system za chuo. Kwa hiyo mwanafunzi kama ni mwanafunzi mpya, kitu cha kwanza anatakiwa aje hapa aseme "I accept the Turnitin end user regulations." So once ukisha submit kama hapa, utaambiwa "Thank you for accepting the new Turnitin end user agreement." So hapo kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kuweza kuendelea kusubmit. Kwa hiyo hakuna tena kitu chingine ambacho kitakuja kukukwaza, na hii itakuja pale utakapoanza kusubmit. Sehemu hii inakuwa inajitokeza. Kwa hiyo tumerekodi kabla ili kwa wanafunzi wapya ambao ndo mara wao mwanzo kusubmit assignment hapa chuoni, kwa hicho kitu wanakubaliana Kinakuwa kinajitokeza. Well, kwa wanafunzi wetu ambao tayari wanaendelea kusubmit na wale wapya, hatua za kuanza kabla wakati kazi yako umeshaiandaa vizuri, kitu cha kwanza, njia rahisi zaidi, unaweza ukaja kwenye all courses. Once ukisha click hapa itakuleta sehemu hii ambapo hapa itakuonesha yale masomo yako na idadi ya maksi ambazo tayari umeshazipata. Kwa hiyo hapa sasa utakuja utachagua lile somo lako ambalo unataka kusubmit assignment. Kwa mfano tujalie hii tunataka kusubmit somo letu la Education Psychology Laboratory. Kwa hiyo unakuja sehemu palipoandikwa hapa palipoandikwa course assignment. Kwa hiyo once ukisha click hapa ita load system, itakuleta kwenye ukurasa huu ambapo hapa kuna instruction ambazo mwanzo ulipatumia kupata lile swali, ambapo swali lako kwenye system linakuwa linawekwa kama sehemu hii hapa ambayo liko kwenye format ya PDF. Mind that unapo submit assignment lazima iwe kwenye format ya Word, Microsoft Word. Kwa hiyo hapo ukidownload unakuta lile swali lako, lakini pia hapa ndio inakuonyesha status ya kazi yako imefikia vipi. Kwa mfano kwenye attempt number assignment kwa kawaida una submit mara moja tu, sio kama unaweza ukasubmit mara mbili. Status anasema not attempt kwa sababu bado hatujaituma. Grade, not graded, yani bado haijasainishwa. Na tarehe ya mwisho anakuonesha tarehe ya mwisho kwa mfano ni Disemba 1 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa saa 12 za jioni, ambazo hizi ni kwa mujibu wa saa za Gambia, ambapo sisi na Gambia tumepishana kwa masaa 3. Lakini pia hapa nakuonesha muda uliobakia. Kwa mfano kama assignment hii imebakia siku 4 na masaa 3. Lakini pia ukisubmit itaonyeshwa tarehe ya mwisho ulio submit. Kwa hiyo hapo utateremsha mpaka sehemu hii iliyoandikwa edit submission. Kwa hiyo ukisha click hapo unasubiri system iload tena.